Karibuni sana wapenzi wasikilizaji kwenye kipindi cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Tangu kuasisiwa kwa maono haya mnamo mwaka 2015, mafundisho ya Maisha ni Zaidi ya Chakula yamepata mwitikio mkubwa hasa kwa vijana, watu wa umri wa kati na wazee pia. Hivyo kwa kutumia njia hii ya redio, maarifa haya yatawafikia watu wengi zaidi. Lengo ni kuhakikisha mwili wa Kristo unaimarishwa. Siku ya leo mwalimu atazungumzia kwa undani dhana ya maisha ni zaidi ya chakula. Karibu sana Mwalimu Injinia Kabenda Balete.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa wale ambao wamechelewa kipindi, jina langu naitwa Engineer Kabenda Balete, ni mwalimu wa neno la Mungu, na leo tunakwenda kujikita katika dhana ya maisha ni zaidi ya chakula. Neno hili si geni. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 20 hadi 23 utakutana na maneno haya kwamba maisha ni zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi. Sasa kwa nini maisha ni zaidi ya chakula? Mwaka 2015 wakati ninasoma Biblia nikilenga kumaliza Biblia yote, lengo lake nilikuwa ninatafuta jibu la swali langu kwamba kwa nini Wakristo wengi wanaishi maisha ambayo ni duni, japokuwa wanamuomba Mungu siku na mchana, wanafanya kazi kwa bidii, lakini kwa nini maisha yao duniani yanakuwa hayaendani na juhudi ambazo wanazifanya kimwili na kiroho? Na ndipo nilipokuwa nikisoma Biblia, nilipofika katika kitabu cha Luka sura ya 12, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha siri kwamba kwa nini watu wengi hasa jamii ya Wakristo hawafanikiwi katika viwango vile ambavyo Mungu alitamani. Biblia inasema tunapokwenda mbele zake kuomba atatubariki. Anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu anasema kwamba sisi ni uzao mteule, watu wa miliki yake. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Sasa maneno haya ukiyaangalia, Wakristo wengi hudhani kwamba urithi huu ni wa mbinguni. Lakini ukiangalia tangu mwanzo, Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, lengo lake halikuwa kuabudu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu wakatawale. Swala la kuabudu ni la msingi sana kwa Mungu. Lakini Mungu wakati anatuumba, lengo lake alitaka tutawale katika ulimwengu huu, kwa sababu nasi ni watoto wake. Alitamani tuwe na sisi na empire, tuwe na territory ambayo sisi tutafurahia maisha. Lakini baada ya Adamu kukosea, kila mtu anafahamu kilichotokea. Na baada ya hapo, siri ya mtu kuishi maisha ya Edeni ni pale ambapo anakuwa amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anakuwa amerejeshewa ile hali ya mwanzo ya kuweza kuwa karibu na Mungu, kufurahia Mungu na maisha ya hapa duniani. Lakini sasa ukija kuangalia kanisani, tupo wengi, tumeokoka, tunampenda Yesu, tunaomba kila siku, lakini bado maisha yetu hayaendani kabisa na kile ambacho Mungu ametuahidi. Nikawa najiuliza tatizo ni nini? Ndipo Roho Mtakatifu akanifundisha vizuri. Yesu alisema tusifanye wasiwasi juu ya tutakula nini wala tutakunywa nini. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 27 hadi 29. Jambo hili lilikuwa linatuonyesha ni jinsi gani tunatakiwa kuwaza juu ya wito wetu na sababu ya sisi kuwepo duniani kuliko kukimbizana na namna gani tufanye ili kuweza kuishi duniani. Alisema tusifanye wasiwasi, tusiwaze tutakula nini au tutakunywa nini. Sasa unapokimbizana na shilingi ili uweze kuishi, unapoteza maana halisi ya wewe kuumbwa na Mungu. Hiki ndicho ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha. Unapokimbizana na kutafuta fedha asubuhi, mchana, jioni, mpaka unapata watoto na watoto wanakuwa, unawatafutia ada, unatafuta namna waweze kuishi, unatafuta namna gani wapate elimu na wao baadaye waweze kujitegemea. Kama focus yako au mtazamo wako ni huo, basi unapoteza maana halisi ya wewe kuumbwa na Mungu.
Yesu alisema tufanye zaidi ya kula na kunywa, maana uzima wa mtu hauko ndani ya wingi wa mali alizonazo, bali uzima uko ndani ya kutambua wajibu wako, kwa nini ulizaliwa na nini uliletewa hapa duniani. Mungu hakutuleta duniani tuje tuzurule. Yaani hakutuumba tu tuje hapa tukue, tuzeeke, kisha tufe. Mungu hakutuleta duniani kwa ajili ya maisha hayo.
Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea.
Pamoja kuwa tuna uhitaji na mahitaji muhimu katika maisha yetu, bado tunayo kazi kubwa ya kuelewa kusudi la uwepo wetu duniani. Kazi zote tuzifanyazo hulenga tokeo moja tu ambalo si muhimu kiuhalisia. Ikiwa lengo letu ni kutafuta fedha kwa njia ya kilimo, biashara, uvuvi, utumishi, uimbaji, udaktari, ukulima na kadhalika, ni kwa ajili ya tupate chakula, nyumba, magari, ada na kulipia huduma, bado hatujui kusudi la Mungu maishani mwetu. Leo utaelewa ni kwa nini upo hapa duniani. Ujue tu maisha ni zaidi ya chakula. Pata nakala ya kitabu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula ambacho kitaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Karibu mwalimu uweze kuendelea.
Asante sana mtangazaji. Unajua Mungu alituleta specifically tumfurahie yeye, tutawale dunia na sisi tufurahie kama sehemu ya watoto wake. Kwa hiyo unafurahiaje maisha ukiwa duniani? Ni kupitia wito. Wito. Kwa hiyo Yesu alisema tufanye zaidi ya kula na kunywa, kwa sababu uzima wa mtu hauko ndani ya wingi wa mali alizonazo. Kwa hata kama ukitafuta sana mali, ni ngumu sana kuweza kuzipata, kwa sababu sio lengo la Mungu kutuleta hapa. Ndio maana nasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Dhana hii tutaiangalia vizuri baadaye. Lakini wito, kila mtu alipoletwa hapa duniani kuna kitu Mungu alimwekea ndani yake, na kitu hicho ndicho kinachomfanya mtu aweze kuishi maisha halisi katika ulimwengu huu. Haijalishi umesoma au hujasoma. Elimu inachokuja kufanya ni kuboresha tu kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Bahati mbaya, wakati mwingine tunasoma elimu ambazo ziko kinyume na kile ambacho Mungu aliweka ndani yetu. Unakuta mtu ni mcheza mpira, basi anasomea kuwa nesi. Au mtu ni mwimbaji, anajikuta yeye ni engineer. Kwa mwisho wa siku vitu hivi mtu hafurahii maisha, kwa sababu anapoenda kufanya zile kazi zake unakuta wimbo unaimba moyoni. Anapokuwa anaendelea kufanya unesi wake anakuta huduma nyingine ambayo ni wito wake unaimba moyoni. Lakini mambo haya yote hatuwezi kujuta kwamba sasa nikiwa nina elimu nyingine inayoenda kinyume na wito wangu kwamba nimepotea. Hapana. Kuna uwezekano kabisa wa kuchukua elimu ulionayo na kuitumia katika wito Mungu ambao amekupa. Kwa hiyo wito ni wajibu wako wa kufanya hapa duniani. Utakuwa umeanza kuishi nje ya kutaka chakula, mavazi, ada za watoto, kujenga nyumba na magari. Haya huja kama matokeo ya kutimiza wajibu wako ulioletewa hapa duniani. Lakini focus yako ikiwa ni kutafuta chakula, mavazi, ada za watoto, kujenga nyumba, kuwa na magari mazuri na maisha mazuri, Mungu huwa hafanyi kazi na mtu ambaye asubuhi mpaka jioni anawaza vitu hivi. Yaani ukianza kuvitafuta vitu hivyo, unapoteza sifa za kuishi na maisha yako huwa magumu sana, maana hutavipata. Maisha ni zaidi ya chakula, maana furaha ya kweli huletwa na kutimiza wajibu wako ambao uliletewa na Mungu hapa duniani kufanya. Vitu kamwe haviwezi kukupatia furaha ya kweli, bali vitakupa furaha ya muda, maana furaha hiyo ndio huletwa na vitu. Kwa hiyo tunaposema maisha ni zaidi ya chakula, tunamaanisha ya kwamba maisha ni zaidi ya kutafuta namna ya kuishi duniani. Maisha mazuri ni yale ambayo unaishi kwa kadiri ya wito ambao Mungu alikuitia. Kuna kitabu kimoja nilisoma kinasema mtu wa kawaida ana potential zaidi ya 500. Potential maana yake ni vitu vinavyoweza kumfanikisha zaidi ya 500. Lakini unashangaa mtu kwa sababu hakusoma, kwa sababu hakupata labda exposure kama ya wengine, anadhani maisha yake hapo ndio mwisho wake. Lakini ukweli ni kwamba huwezi ukajitetea mbele za Mungu kwamba wewe ulishindwa kuwa effective katika utumishi, Ulishindwa kuwa effective katika kumtumikia Mungu katika ufalme wake kwa sababu hukupata fursa. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako ambavyo hivyo vitu ukiweza kuvigundua, dunia yote itajua wewe unaishi. Na ndio maana watu ambao wanaishi maisha marahisi sana hapa duniani ni wale waliogundua wito wao, waliogundua vipawa vyao, wakavitumia katika kuboresha maisha yao. Unashangaa mtu anachekesha chekesha tu na maisha yanaenda, lakini wewe umejaa Roho Mtakatifu, umejaa kila kitu, vipawa na karama mbalimbali, lakini unashangaa maisha yako hayabadiliki. Ni kwa sababu haujatambua namna gani kipawa ulicho nacho ukitumie kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu. Na Mungu huwa anafanya kazi na watu wale ambao wamejitambua, wamejijua kwamba wao ni akina nani na dunia inawahitaji kufanya nini. Kwa sababu dunia inahitaji watu ambao wako creative, watu ambao ni wabunifu, watu ambao wanaweza kubadilisha matatizo ya jamii na kuleta suluhu katika dunia. Watu hawa ndio dunia huwa inawafuata. Sasa sisi Wakristo tumejikuta tunakaa tunasema tutamuomba Mungu kila siku asubuhi mpaka jioni, maisha yetu yaende vizuri. Kuomba ni kitu kizuri, na Biblia inasema tumuombe Mungu usiku na mchana. Lakini swali, je, unaomba usiku mchana kuhusu nini?
Haya, umemsikia mwalimu anavyouliza, unaomba usiku na mchana kuhusu nini? Kupitia taasisi ya LBS, yani Living Beyond Survival, utajipatia walimu waliobobea katika masuala mbalimbali bila gharama yoyote. Hivyo unaweza kuwasiliana na katibu mkuu wa taasisi kupitia simu namba 0713953557 au 0657434315. Sanaa imekuwa chachu kubwa sana ya mabadiliko chanya katika jamii. Unavyo vingi vya kujifunza kupitia filamu, vitabu, nyimbo pamoja na mafunzo mbalimbali kutoka kwa wakufunzi mahiri. Kuyapata yote haya ni rahisi kupitia simu janja yako, yani smartphone, kwani dunia ya sasa mambo yote ni kidigitali. Kipaji App ni njia pekee na rahisi kwako, huhitaji kuhangaika tena. Ipakue kupitia Google Play Store, ufurahie na kujifunza popote utakapokuwa. Na kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka sita, online tuition ipo kwa masomo yote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu nambari 0767 092 558. Kipaji App, vuna unachostahili. Msikilizaji wangu, karibu ndani ya Yaliyomo. Hapa utapata vionjo vilivyomo ndani ya vitabu vilivyobeba elimu ya uchumi kwa kanisa. Leo tutaangazia yaliyomo ndani ya kitabu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula, na mwandishi wa kitabu hiki ni Injinia Kabenda Balete. Kitabu hiki kimeandikwa mnamo mwaka 2019. Na kabla ya kujua yaliyomo ndani ya kitabu hiki, tupate kujua zaidi kuhusu mwandishi. Mwandishi wa kitabu hiki alianzia maisha ya kawaida kabisa mpaka kumiliki kampuni kubwa aliyoianzisha mwenyewe. Sasa ni mshauri mkubwa wa ujasiriamali na mkurugenzi wa BK Networks Company Limited, kampuni aliyoianzisha mwaka 2016 baada ya kuacha kazi ya kuajiliwa. Injinia Kabenda pia ni mwanzilishi wa Kipaji Studios. Studio hizi zinahusika na kugeuza vipaji vyote kwa bidhaa za kidigitali tayari kwa matumizi ya mfumo wa PPV, Pay per View, yaani lipia kile unachotaka kuangalia au kusikiliza kupitia application ya kwenye simu inayoitwa Kipaji. Kwa zaidi ya miaka 4, Kabenda amepata uzoefu wa uongozi na usimamizi wa taasisi za kibiashara, hasa akibobea kwenye mazungumzo ya kibiashara, yaani business negotiation skills, mauzo, yani sales, mawasiliano na kujenga mtandao wenye tija, networking skills. Kama mlingano wa mfumo wa biashara duniani unavyoelekea, Injinia Kabenda pia amekuwa miongoni mwa vijana walio mstari wa mbele waliobobea kufundisha na kuhamasisha teknolojia ya blockchain nchini. Na akiwa ni mtaalam, yani certified blockchain expert, aliyethibitishwa na Blockchain Council taasisi ya kimataifa katika teknolojia hii. Amepata fursa ya kushauri umma wa Tanzania juu ya mfumo huu mpya unaoboresha biashara na utendaji katika taasisi kupitia vyombo vikubwa vya habari pamoja na taasisi mbalimbali za umma na za binafsi kupitia kampuni ya Fimap Company Limited. Akiwa mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa masoko, yani co-founders and marketing director wa kampuni hiyo. Injinia Kabenda pia ni mtaalamu katika ushauri elekezi wa kutegemewa hapa nchini juu ya biashara za mtandaoni, online business, ujasiriamali na miradi ya kijamii inayohitaji maarifa ya mtandao kwa wasomi na jamii kwa ujumla. Kabenda amepata shahada yake ya uhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor in Food and Biochemical Engineering, yani mhandisi wa chakula na madawa. Mwaka 2009 mpaka 2013 ndipo amehitimu masomo yake hayo. Kwa ajili ya kuongeza ujuzi zaidi, Kabenda amefanya kozi mbalimbali juu ya fedha, ufanisi katika mauzo, cryptocurrency, mastery series, digital currencies, distributed ledger technologies, DLT, kutoka Chuo Kikuu cha Nicosia nchini Cyprus. Pamoja na uzoefu alionao katika masuala ya ujasiriamali, Injinia Kabenda anamtumikia Mungu kama mwalimu wa neno la Mungu. Amekuwa akifundisha zaidi juu ya uchumi na kanisa sehemu mbalimbali na kupitia vyombo vya habari. Kabenda ni mume wa Elizabeth Kavarambi na Mungu amewabariki mabinti wawili, yaani Rakoze na Adaya. Hayo ndio maelezo haswa kuhusu mwandishi. Hivyo wakati ukitamani kujifunza kutoka kwenye kipindi cha Maisha ni Zaidi ya Chakula, huyo ndio mtu ambaye anakuhudumia katika kuhakikisha na kutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Unaweza kuwasiliana na mwandishi moja kwa moja kupitia simu namba 0743 119 699. Narudia 0743 119 699. Pia unaweza kutembelea mitandao ya kijamii Facebook, Maisha ni Zaidi ya Chakula, pia Instagram kwa jina la Maisha ni Zaidi ya Chakula. Hebu tumsikilize mmojawapo ambaye amepata maarifa kutoka kwenye kitabu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Thomas Giligili, mchungaji Elisha Giligili, lakini pia ni mtangazaji wa kituo cha redio ambacho kipo jijini Mwanza kinaitwa Living Water FM Radio. Nikizungumzia kuhusu kitabu cha Maisha Zaidi ya Chakula, kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Injinia Mwalimu Kabenda Balete. Ni moja kati ya kitabu bora sana. Kwa upande wangu kimenisaidia sana sana sana. Wakati ninafahamiana na mwandishi wa kitabu hiki, nilifahamiana naye kupitia mitandao ya kijamii katika Instagram. Mimi huwa ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Kwa hiyo nilikuwa ninapeluzi nikakutana na kitabu hiki, na mwandishi alikuwa ameongea vitu vingi vizuri vikanivutia sana. Kwa hiyo nikawasiliana naye na nikamwambia naomba kitabu hiki kiweze kunifikia. Kwa hiyo nilituma pesa, kikatumwa kile kitabu kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Kuna ndugu yangu ambaye nilikuwa nimeongea naye, mjomba wangu alikipokea Mwanza, halafu akanitumia Igunga, Tabora, maana ndipo nilipokuwa nikifanya kazi. Baada ya kukisoma kile kitabu sana na kukirudia sana, kilinijenga sana, kikanipa ujasiri mkubwa wa kuweza kuzifuata ndoto zangu. Moja kati ya ndoto yangu kubwa ilikuwa ni utangazaji wa redio. Na wakati huo ninasoma kitabu hicho, nilikuwa ninafanya kazi katika taasisi ya mikopo na nilikuwa ni meneja katika taasisi hiyo ya mikopo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo nilikuwa tayari niko comfortable sana na kile ambacho nilikuwa ninapata kama mshahara na chakula. Lakini baada ya kusoma kitabu hiki, kitabu kikanifungua zaidi na kunionyesha kwamba maisha ni zaidi ya chakula. Kwa hiyo ni moja kati ya kitabu ambacho ninakiheshimu sana na ningependa kila mtu aweze kukisoma. Kila Mtanzania ambaye ndani yake anaamini ana ndoto, kitabu hiki kinaweza kumsaidia kuvuka salama na kuifuata ndoto yake. Mwandishi wa kitabu hiki kwa kweli Mungu ambariki sana. Nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara nikimweleza kwa kweli nakosa maneno ya Eleza juu ya kitabu hiki Maisha ni Zaidi ya Chakula. Mungu ni mwema, alinipa kibali nikaweza kufika hadi nyumbani kwake na kupokelewa vizuri na familia yake. Kwa kweli ni mtu mwenye upendo, sawa sawa na yale aliyoyaandika kwenye kitabu chake ndiyo anayoyaishi. Kitabu hiki hakika Maisha ni Zaidi ya Chakula, mimi kimenisaidia sana. Naamini na wewe unayesikiliza kitakusaidia pia.
Ili kujipatia nakala ya kitabu hiki, tembelea Review Ape Bookshop iliyoko Uhuru na Likoma, Kariakoo. Pia unaweza kutembelea Timiza Malengo Bookshop iliyopo Ubungo. Vilevile unaweza kupata kitabu hiki kwa kutumia simu janja yako, yani smartphone, ndani ya application iitwayo Kipaji. Hadi kufikia hapo sina la ziada leo katika Yaliyomo. Tukutane tena kipindi kijacho ambapo tutaendelea kufahamu zaidi yaliyomo ndani ya kitabu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Unafahamu kuwa kipaji ndio nyenzo kuu aliyopewa mwanadamu ili kutimiza wito alioletewa duniani. Tafiti zinaonyesha kuwa mtu mmoja anaweza kuwa na kipaji zaidi ya kimoja. Je, wewe una vingapi? Ndani ya Kipaji Hub utakutana na watu wenye vipaji, tutasikia nyimbo za maadhi mbalimbali, tutapata vichekesho na tutapata simulizi zenye kusisimua. Leo tutaangazia wimbo wa Maisha ni Zaidi ya Chakula.
Ya, ilikuwa siku moja ngumu sana. Nakumbuka producer Hernandez na anakuwa Kipaji Studios. Kipaji Studios kinapata jina, waimbaji wakubwa tayari wamefika, na mwimbaji ana viewers zaidi ya milioni 3 I think wakati huo, na tunaenda hapo na tunakutana kwenye wakati ambapo mwandishi wa kitabu anatuletea hoja tutengeneze wimbo wa Maisha ni Zaidi ya Chakula. Kila mtu adiskasi akilini mwake kuweza kuleta verses, lakini bado kuna mapambano ya namna gani mtu anaweza kuimba vizuri, na kati hapo kuna watu wanaimba vizuri sana. Ilikuwa ni siku niliona machozi ya watu yakiteremka, kwa sababu pia kulikuwa kuna hofu, kuna mtu ataniangusha na nini. Ilikuwa ni siku kubwa sana, lakini nachokiona ni kwamba ushirikiano ulikuwa mkubwa zaidi. Baadaye tulikuja pamoja na uzuri studioni hapo kuna ushirikiano, lakini zaidi ya mwisho tuliweza kufanikiwa na wimbo uliweza kutoka, na niliona Suleiman alikuwepo Kamala, wote wawili, mwanamke na mwanaume, Pastor Mo alikuwepo, na Kabenda Barete mwenyewe mwandishi alikuwepo, aliingiza kipande kidogo wakati wa mwisho. Ilikuwa ni wonderful day, I remember.
Hii ni kwa wadau wote wa nyimbo za Injili. Kipaji Studios iliyoko Kinondoni B, mtaa wa Msisiri, inakutangazia ofa kabambe ya kurekodi wimbo mmoja tu, ambapo wanufaika watajipatia faida zifuatazo: utunzi wa nyimbo zinazozingatia kweli ya neno la Mungu, semina ya namna ya kujitangaza kama ni kikundi au mwimbaji binafsi. Utaingizwa kwenye program maalumu ya kuelekezwa namna ya kufanya branding mitandao ya kijamii, yani namaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia kufundishwa na kufunguliwa akaunti ya soko la mtandaoni linalojulikana kama Habari Maalum App. Kwa wale ambao wameona sasa hivi kabisa kwamba soko la DVD limeyumba na hivyo tunahamia kidigitali zaidi. Lakini pia utajipatia nafasi ya interviews kupitia kipindi cha Maisha ni Zaidi ya Chakula ndani ya Kipaji Hub. Yote haya kwa shilingi 200,000 tu. Haya waimbaji, mnaweza kuchangamkia fursa hii adimu kabisa itakayokutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Na uendelee kufuatilia Kipaji Hub, manake ndani hapa utaweza kujipatia maarifa ya namna ya kukigundua kipaji chako, kukiendeleza, kukitangaza na hatimaye kukiuza pia. Ili kushiriki ofa hii, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0717114020. Narudia 0717114020. Ofa hii ni kwa watu 10 tu ndani ya mwezi huu. Hadi hapo tumefikia tamati kwa siku ya leo. Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki, wasiliana nasi kwa simu namba 0717114020. Pia unaweza kutuma maoni na maswali, nayo yatajibiwa kwenye kipindi hiki. Tukutane tena wakati ujao. Jina langu naitwa Elizabeth Balete, mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Asanteni na Mungu awabariki.